Majina naitwa Nyumati Lemomo, ni mwenyekiti wa kijiji cha Nanja. Kwanza awali ya yote ni mshukuru Mzee Gulam kwa kutukumbuka kutuletea maji. Sasa hivi hali ya hewa sio nzuri, tunaumia kwa ajili ya shida ya maji, sababu huwaga tunayo maji ya kuitumia ya bwawa la Nanja, lakini ukijaribu kuangalia kwa muda huu imeharibika, imenuka, kwa hiyo sio maji salama ya kutumia kwa midomo. Kwa hiyo tunaangamia kwa ajili ya kukosa maji katika kijiji cha Nanja au niseme katika kata ya Lepurko kwa ujumla. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana Mzee Gulam kwa kutukumbuka wanananja. Niendelee kuomba serikali yetu atusaidie namna ya kuipata maji katika kata ya Lepurko. Tunaumia sana. Unaona umati ya watu wanapokuwa wanatafuta maji au wananyang'anyana mandoo pale yaliyoletwa na Mzee Gulam. Hii ni mshukuru tu Mzee Gulam, au niombe serikali yangu, Chama cha Mapinduzi, atusaidie kutukumbuka kwa ajili ya maji. Tunaumia sasa hivi, ni janga la tuseme la wote, sababu ukame ni kubwa, lakini changamoto ni maji. Tunaumia sana, lakini nimuombe Mzee Gulam asidi kutukumbuka kama alivyokuwa anatukumbuka wanananja au wananchi wa Monduli kwa ujumla. Alikuwa mtu ambaye anatusaidia, huwaga tunapata msaada kutoka kwake, maji, tukihitaji maji ya kunywa anatupatia. Leo ametukumbuka watu wa Nanja kutuletea maji ya kunywa, tunamshukuru sana. Serikali atuangalie namna ya kutusaidia watu wa Nanja au wakata wa Lepurko kwa ujumla. Nashukuru.
Kwa majina mimi naitwa Babu Mundere, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Nanja Madukani. Kwa kweli kwa msaada huu tulioletewa na Mheshimiwa Gulam tunamshukuru sana. Tunamshukuru sana kwa sababu hali tuliyonaye kwa sasa kama vijiji hivi vya kata ya Lepurko na Arkatan tunaumia sana, hatupati maji salama kwa ajili ya kunywa. Tunashirikiana kunywa maji na mifugo kwenye bwawa la Nanja ambayo ndo tamaduni zetu kama tulivyozoea, lakini kwa hali hii sasa hivi ya ukame mifugo yananyanyasika, watu pia ni wanaumia hivyo hivyo, lakini bado tupo tu kwa mapenzi ya Mungu tupo. Lakini tunaiomba serikali ya Chama cha Mapinduzi itutazame kwa jicho lingine. Wilaya ya Monduli hichi tunakuwa na shida ndani ya jamii hii ya wafugaji sana kwa kupata maji. Unaona mifugo yanavyohamishwa kupelekwa kwenye mikoa mingine kwa sababu ya upatikanaji wa shida ya maji ni shida, majani ni shida, na wananchi pia tunavyohamisha hizi ng'ombe, wananchi hawa wanaendelea kunyanyasika, hatupati chochote kile. Kwa hiyo tunaiomba serikali itusaidie. Tunaomba pia wafadhili kama hawa wakina Gulam watupe msaada kama huu ambaye wameguswa na Mwenyezi Mungu akaona kwamba atakuwa na haja ya kutuletea maji hii salama kwa ajili ya wananchi wetu. Tunamshukuru sana na Mungu aendelee kumbariki sana, lakini pia wito hii ya kwetu tusikilizwe pia na serikali ili tusaidiwe kwa sababu ya janga hili la kiangazi. Tuangalie kwa jicho lingine, kama kuna uwezekano tupatiwe maji salama kama wananchi wengine wa Tanzania wanavyoishi, ili na sisi tuyafurahie matunda ya Chama cha Mapinduzi na serikali yetu kwa ujumla. Asante.
Bismillahirrahmanirrahim. Naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Jina naitwa Mzee Gulam Hussein kutoka katika taasisi ya Khatamul Anbiyaa Institution. Pamoja tunashirikiana mara nyingi sana na Huiz Hussein. Kazi ambayo iliyotuleta hapa leo ni kwamba mwenyekiti wa kijiji cha Nanja walitutaarifu kwamba wana shida maji sana kwa ajili ya wananchi, wanyama, mimea, na tukaonea kwamba ni bora leo tuwatembelee, na mnavyoona hapo hali ya maji ilivyokuwa, watu wana shida na wamejazana kwa ajili ya kuja kuchukua maji. Sisi ombi letu kwa wao ni kwamba tupate ushirikiano hasa hasa ya kuomba Mungu.
Bila kumwomba Mwenyezi Mungu hatutaweza kuishi. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atuletee mvua za kheri na atusaidie na atuletee amani, iendelee ugonjwa hii kuondoka katika ulimwengu wote na kwetu sisi Tanzania. Hii ugonjwa pia tuombe Mwenyezi Mungu kila siku atuondolee, na pia tumuombe Mwenyezi Mungu awaweke salama wanyama wetu, binadamu, watoto wetu wakae kwa afya. Hii maji ni uhai na kila mmoja anastahiki apate maji. Kwa hiyo naomba serikali pia isaidie sana ili wananchi wa hapa, sehemu nyingi sana tumeshatembelea Losimongiro na sehemu nyingine wako wana shida zaidi ya hapa. Pale Mti Mmoja pia wana shida maji. Kwa hiyo naomba serikali ichukue jitihada zaidi sana. Mheshimiwa Rais anaendelea kusisitiza, lakini sisi pia wananchi tunaomba Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na Mheshimiwa Waziri wa Maji waangalie hali ya maji, ni shida sana sehemu za hasa katika sehemu za Masaini. Nitashukuru sana kama serikali itachukua hatua ya haraka ili wananchi waweze kupata afua, kuliko wanahama mji, watu wanateketea, wanyama wanateketea, wanyama wanapata shida ya chakula, mimea hakuna, wanakimbilia mpaka Morogoro, wengine wanaenda Same. Kwa hiyo tumeona sisi kwamba uwezo uliokuwa nao kwa kuweza kuwaletea maji, basi tumejaribu kuleta boza ya maji, na Mungu akijalia insha Allah tukipata uwezo tutajaribu kuendelea na msaada kama huo kwa ajili ya wananchi wote. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie afya na kheri na umri mrefu, na wote tunawaombea kwa ajili ya afya na Mungu awape amani. Asanteni sana.